na hana yeyote anayefanana naye. Hivyo ndugu yangu, hakika mafanikio ya mwanadamu kaburini mpaka kesho akhera, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya dini kamili. Na dini kamili ni kutekeleza hukumu zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwenendo sahihi wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu yangu katika imani, kujitahidi sana kwenye hili. Jeje, nakusihi sana ufike msikitini bila kukosa. Nitafurahi sana endapo nitaiona sura yako msikitini.
Unaweza kaeleza shida yako.
Nina shida na mtaalamu.
Shida na mtaalamu. Unaweza kaenda.
Karibu binti, karibu sana.
Asante mtaalamu.
Bila shaka umeleta kile nilichokuagiza.
Sawa bwana Shehe, nimekuelewa kuhusu hilo, hamna tatizo kabisa, na ni matatizo tu tunayokutana nayo. Likiisha hili tutakuwa pamoja msikitini.
Vipi mister, umetokea wapi? Maana unaonekana umetoka shambani.
Huku nilikuwa natoka kwenye boma la bwana Chiza,
Oh, kumbe Chiza aliamua kukupatia wewe kile kibarua. Kile kibarua mara ya kwanza alizungumza na mimi, sema kisichoridhiki hakiliki. Na ndivyo inavyotakiwa. Kwanza nikupe hongera kwa kuweza kujituma. Hata mimi unavyoniangalia hivi, japokuwa kakangu ndio ni tajiri, lakini huwa sibagui kazi. Kazi yoyote ile nikipata huwa nafanya. Sawa, haina shida. Ulikuwa unaelekea wapi?
nilikuwa naelekea huku.
Tunaweza kuongozana.
Hapana. Kitambaa nilikuwa nacho, nilifanikiwa kukichukua. Lakini wakati nimetoka nje, wakati najiandaa kuja huku, mume wangu ameniomba kile kitambaa na sijajua amejuaje kama nina kitambaa, maana nilikuwa nimekificha.
Kwa hiyo unamaanisha amekichukua?
Ndiyo, amekichukua.
Kwani mumeo ni mtu wa design gani? Ni mtu wa imani au anapenda kujihusisha na waganga?
Kwa kweli mume wangu mimi sijai kumuona anaenda kanisani na kusema kwamba sijui anajihusisha na waganga, hapana. Tunaishi mle ndani, sijai kumuona labda anatengeneza madawa, hapana. Alafu isitoshe yule ni kijana mdogo, mimi mwenyewe amenioa lakini namzidi umri. Hiyo akili ya kwenda kwa mganga anaitoa wapi?
Pamoja na kwamba kiongozi alizungumzia kuhusu mateso ya huyu binti, lakini kwa nini nilishindwa kuuliza ni njia gani tutakayotumia kumtesa ili hii mimba isiweze kujifungua? Mbona kama hajakaa sawa hivi? Ili nadhani tulilisahau. Sasa tunawezaje kulifanya hili? Na ili hali saizi niko peke yangu na sijui nitampata vipi mkuu kwa haraka haraka. Mkuu, heshima yako mkuu. Nashukuru umekuja, maana kuna jambo
Najua na ndio maana nimeweza kufika hapa.
Basi sawa, kwa kuwa hili tumefeli, basi Itabidi tuangalie mbinu nyingine. Inabidi sasa wewe ufanye kuniletea kucha zake.
Kucha zake?
Ndiyo.
Sawa. Japokuwa ni kazi ngumu lakini nitajitahidi. Na vipi kama tukifeli kuhusu kucha? Utanisaidiaje hapo?
Kwanza hapo nikurudishe nyuma kwenye kusema kwamba utajaribu. Hapana, usijaribu. Yaani kafanye. Na kuhusu hilo la kwamba tukifeli tena, nitalivalia njuga mwenyewe. Ila tu inabidi utatoa pesa ambayo itaridhisha moyo wangu na mizimu itafurahi. Kazi yako nitaifanya mwenyewe, sitoagiza tena.
Hilo ni yai kama unavyoliona. Sasa nisikilize. Natakiwa upate chupa yenye maziwa mgando na uliweke ndani yake. Na baada ya hapo ufunge vizuri, kisha uweke chini ya mtungi. Hakikisha mtu yoyote halioni wala kulichukua. Kitu kingine nataka nikwambie, mwambie mdogo wako, mkanye mdogo wako hiyo tabia yake. Maana ananikwamisha sana katika mambo yangu ndani ya hii nyumba. Alafu hapa ni kwangu. Kwa hiyo natakiwa niishi ninavyotaka mimi na sivyo unavyotaka wewe na mdogo wako. Sasa hayo mambo yake anayoyafanya ya kukaa na salisali muda wote yatakuja kugharimu wewe pamoja na mdogo wako. Kwa hiyo ili nionye, kama utaamua kumwacha endelee na tabia yake, basi kitakacho kuja kutokea usije ukanilaumu. Maana hizi mali zote utaondoka nazo na wewe utarudi katika maisha yako uliyokuwa unaishi hapo zamani.
Sawa mtaalamu, nitajitahidi. Maana nina shida sana na pia naomba unisaidie kwa hili.
Natumaini umeshanielewa kila kitu. Kafanye hivyo.
Sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa mkuu. Nitafanya vile ulivyonielekeza mkuu.
Karibu tupo.
Asante.
Kuliko na mabegi. Safari ya wapi?
Unaniuliza kulikoni na mabegi tena? Ndo nishahamia tayari. Jeje, nilikwambia kabisa siwezi kuishi nyumbani pale, kila ninapoitwa leo tumbo linazidi kuwa kubwa. Mi ndo nishahamia tayari na hapa unifukuzi.
Ha?
Karibu mkuu.
Bila shaka nafahamu ujio wangu. Mkolosai, nilikupa muda kwa ajili ya kufanya jambo nililokuambia, lakini mpaka sasa hivi naona bado ni kimya. Ina maana ulidharau nilichokuambia ama
Lakini mkuu, na mimi nilitoa ombi kwamba unibadilishie sharti. Nipo tayari kuishi kwenye sharti lolote, lakini kwenye hili mkuu, naomba unisaidie. Bila shaka unafahamu yule mtoto mimi mwenyewe namtegemea. Nakuomba kwa hilo kiongozi wangu.
sharti haliwezi kubadilika? Kama nilivyokuambia ndivyo hivyo hivyo natakiwa ufuate. Na bado naweza kuagiza kijana aje kukukumbusha, lakini hujaweza tekeleza mpaka wakati huu. Sasa sikia nikwambie, sina muda wa kupoteza wala kuongea maneno mengi. Sasa hivi ni saa 6:05. Saa 6:06 na sekunde 6. Natakiwa umeshatekeleza kile nilichokuambia.